Mlikuwa mumepotea mkachagua mtu mwingine ya kusumbua watu. Saa hii anatembea na sufuria kwa kichwa, alikuwa gavana. Si mlikuwa mumeanguka watu ya Laikipia? Lakini kwetu tunasema kuteleza sio nini? Na kufanya makosa sio mbaya. Mbaya ni nini? Kaa chini governor. You know, sometime mkienda uchaguzi, this governor called Joshua Irungu alifanyia nyinyi kazi mingi, lakini kwa sababu ni mpole na apigi kelele, mkaona ati mtafute mtu ya kupiga kelele na maringo na madoido, ati jina kubwa ya familia kubwa nini, mkakuja mkaweka. Mkienda kutafuta huyu, mlikuwa mnalia na jicho moja, mmefungua ingine. Sasa nyinyi mkae na huyu gavana, na huyu gavana anatusaidia sana kwa sababu he works together with the national government. Ndio watu ya Laikipia wafaidike. And that is why we are supporting him. And governor will work with you, look for resources to give the allowances to the NPRs, will give you the NPRs to help you and the people of Laikipia to secure this county so that people can go about their lives. Kwa hivyo nakushukuru sana. Pia nashukuru nyinyi kwa kumrudisha huyu senator, huyu ya Jacobo na Ibrahimu na wale wengine. Huyu. Sasa yule walikuwa wanashindana na yeye ndio wanatumiwa na Raila kuenda kuchoma vitu huko Kitengela. Hiyo vijana walienda kuchoma Kitengela ni wa ile kikundi ya hiyo mtu mlikuwa mnaambiwa mchague hapa senator. Ndio amelipwa pesa na Raila kutafuta vijana ya hiyo kikundi haramu kwenda kuchoma mali ya watu huko Mlolongo, huko Mombasa Road, ati ni kiongozi ati wa Kikuyu. Sasa kwani watu wanadharau hiyo Wakikuyu kiasi gani? Huyu anaweza kuwa kiongozi wa Wakikuyu? Na mnaletewa hapa Laikipia ati mumchague. Sasa amekuwa ndio mtu ya kukodishwa na watu ya Azimio. Those boys who are looting things on Mombasa Road belong to that criminal gang. We are going to hunt them down. Kaa chini center. And let me say now, pahali imefika sasa ni sawa. It's okay. Sasa wacha sasa tuone vile itakuwa. Sisi ni tunapenda demokrasia, we respect human rights, we respect the constitution. But hakuna serikali yeyote responsible itakubali watu kufanya ile maneno tuliona jana Nairobi. Wewe unasema tunafanya maandamano kuuliza haki yako. Hii mambo ya kuharibu mali ya watu, sasa hiyo ni haki gani?